Tunaendelea na usikilizwaji wa kesi kwa upande wa prosecution, yani upande wa serikali, ambapo kwa leo ameleta mashahidi watatu. Kwa bahati nzuri wawili tulimalizana nao, ila mmoja hatujamaliza, yani hajamaliza kutoa ushahidi wake, na sisi mawakili wa upande wa pili, upande wa defense, kuweza kumuuliza maswali, ambapo imepelekea kwa sababu muda ulikuwa umeshaisha, basi tukaamua tuahirishe shauri hili mpaka kesho ili tuweze kuendelea na shahidi wa 15.
Pengine Mheshimiwa Wakili, au mashahidi ni mashahidi wa namna gani? Maana kila siku tunasikia tu mashahidi wanaongezeka wanaongezeka. Je, hao ni wale ambao wameshuhudia tukio ama ni wa namna gani?
Ni mashahidi wanaokuja kutoa ushahidi kwenye kesi hii. Wewe elewa ni mashahidi, mpaka leo hii tumefikisha mashahidi 15 kwa upande wa serikali. Kwa hiyo ukisema kwenye tukio, sidhani kama kuna mtu ambaye alikuwepo kwenye tukio aliyeenda kutoa, aliyekuja kushuhudia mahakamani kwamba mimi kwenye tukio nilikuwepo.
Kuna wale wa awali ambao tuliwasikia kwenye simu tukamleta hapo.
Sijamuona.
Sasa nataka tujue hawa ni mashahidi wa namna gani, yani
Ni mashahidi wa serikali wanaokuja kuthibitisha tukio kama hawa watu ni kweli walifanya tukio.
kwa njia zipi?
Ni kwa njia, yani ushahidi, unajua mahakamani unapokuwa unatoa ushahidi kulingana na kingine. Kuna watu wamekuja ambao walikuja walikuwepo kwenye gwaride la utambuzi. Umeona kuna watu wamekuja ambao walichukua maelezo, lakini ndo mashahidi kwa leo ambao tumewasikiliza. Mmoja ambao ndo aliyechukua maelezo ya shahidi, ya kwa majina siwezi kuwataja, ila ni wawili wa kwanza ni wale ambao walikuwa wapo kwenye gwaride la utambuzi, na mmoja ambao tumemalizana, ambao hatujamalizana naye ni shahidi ambaye alichukua caution statement ya mtuhumiwa.
Sawa. Na mpaka sasa hivi pengine kwa kufuatilia, jamhuri wamebakiwa na mashahidi wangapi?
Sijajua na hawajatuambia, hawako wazi juu ya hilo. Hawajatuambia kwamba mpaka sasa hivi wamebakisha mashahidi wangapi. Kwa hiyo shauri inaendelea hadi kesho, hatujui ni watamaliza lini na hatujui kwamba idadi ya mashahidi waliobakisha ni wangapi.